The Globe Documentary.
Shetani amekuwa somo lenye shauku kubwa kwa maelfu ya miaka. Amedhaniwa kuwa kama jini, mzuka na zimwi, ama kama mtu mwenye sura nzuri ya kishetani aliyevalia suti nyekundu, mwenye pembe na uma ya nyasi. Wengine wenye kadri ya imani ya dini mbalimbali, hasa zile zinazokubali ufunuo uliopewa wana wa Israeli, Shetani ni malaika, roho au mungu mdogo anayewakilisha uovu unaopigana na Mungu. Jina lingine Shetani ni Ibilisi, anayetanganisha, mtawala wa giza, mkuu wa ulimwengu huu, bwana wa nzi na mwisho Lucifer. Hapa ndiyo historia yetu ya Shetani inaanzia. Nikuelezee kwa kina huku nikikuguzia vipengele kadhaa kwenye Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu. Naomba tu uwe na Biblia yako hapo karibu, ndiyo twende pamoja na uniamini zaidi ninachokuelezea kuhusu Shetani. Shetani ni nani? Wengi hawajamfahamu Shetani, bali wamemsikia tu. Wasomi fulani wa kisasa wanasema kwamba Shetani ni kiumbe halisi. Wanadai kwamba Shetani alibuniwa tu katika mawazo ya kibinadamu. Ubishi wa aina hii umekuwepo kwa muda mrefu sana. Ujanja wa hali ya juu ya Ibilisi, akaandika Charles Pierre, mshairi wa karne ya 19, ni kutoshawishi kutoamini kwamba yeye hayuko. Biblia inamfafanua Shetani kuwa kiumbe halisi ambaye yuko katika makao ya roho. Kitabu cha Ayubu 1:6 kinasema, ilikuwa siku moja ambaye hayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Inatueleza kuhusu sifa zake za ukatili katika ndani ya matendo ya uovu. Kitabu cha Timotheo wa pili 2:26 nacho kinasema, wapate tena fahamu na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hawa wamemtega naye hata kuyafanya mapenzi yake. Pia inamsimulia mazungumzo kati ya Shetani na Mungu na pia kati yake na Yesu. Je, huwa tunajiuliza kiumbe huyu mwovu alitoka wapi? Muda mrefu kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alimuumba mwana wake mzaliwa wa kwanza ambaye alikuja kuitwa Yesu. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 15 nao unasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote baada ya muda. Wana wengine wa Mungu wanaoitwa malaika wakaumbwa, wote walikuwa wakamilifu na waandalifu. Hata hivyo, mmoja kati ya malaika hao akaja akawa shetani. Malaika huyo hakuitwa shetani alipoumbwa. Jina hilo ni la kumfafanua tu, na linamaanisha mpinzani, adui, mshtaki. Hakuja kuitwa shetani kwa sababu alichagua kumpinga Mungu. Kiumbe huyu wa roho akaanza kukuza hisia za kiburi na za kushindana na Mungu. Alitaka wengine wamwabudu yeye, mwana mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Alipokuwa hapa duniani, Shetani alitaka Yesu amfanyie tendo la ibada. Mathayo 4:9 nayo inasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako pekee. Shetani hakusimama imara katika kweli, basi alidai kwamba Mungu alikuwa mwongo, ilhali kwa kweli yeye ndiye alikuwa mwongo. Kwa kuchochea uasi, malaika huyu ambaye awali alikuwa mwenye kuaminika akawa shetani.
yaani mpinzani na adui ya Mungu na wanadamu kwa pamoja. Ibilisi linalomaanisha mchongezi likawa pia jina la malaika huyu mwovu. Malaika huyu ambaye aliongoza katika kutenda dhambi, mwishowe aliwachochea malaika wengine wakose kumtii Mungu na kumwasi kama yeye. Petro wa kwanza 3:19. Kwa kufanya hivyo, malaika hao walimwongezea wanadamu shida kubwa sana duniani. Kwa sababu ya kuiga njia za shetani zenye ubinafsi, dunia nayo ikajaa jeuri. Katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo 6:12 kinasema, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili ameijaribia njia yake mwenyewe duniani. Shetani muuaji wa zamani hujaribu kuficha vitu chochote ambacho kitamtambulisha. Alipozungumza na Hawa, Shetani alijificha kwa kutumia nyoka. Bado anajaribu kujificha leo. Hata hivyo, Yesu alimfichua Shetani kwa uhalifu mkuu anayeongoza ulimwenguni. Wenye ufisadi tunamoishi, Shetani hutumia tamaa ya mwili na tamaa ya macho na mtu kujionyesha mali yake maishani ili aiopoteshe dunia nzima inayokaliwa. Biblia inaonya hivi: tunzeni akili zenu, iweni wenye kulinda. Kwa nini? Kwa sababu adui yenu Ibilisi anatembelea huku na huku kama simba anayeguruma akitafuta kumumeza mtu. Ni muhimu kwamba tukubali ukweli kuwa shetani yuko, mruhusu Mungu atufanye kuwa imara na kutofanya tuwe wenye nguvu katika njia hiyo. Tunaweza kuchukua msimamo kumpinga shetani na kusimama upande wa Mwenyezi Mungu. Nikifika hapo ndipo nafika tamati. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine.
The Globe Documentary.